Ya leo Tanzania pale Tanga wanasherekea kuwekwa kwa jiwe kuu la msingi ambalo itakuwa ni bomba linatoka kutoka Tanga mpaka Uganda. Vile vile napenda kukujulisha msikilizaji ya kuwa Mungu aliona swala hili kuhusiana na jiji la Tanga. Tanga ilionekana rohoni kuwa ndio jiji la mafuta pale Tanzania. Na leo tutajifunza pia kuhusiana na jinsi gani unaweza ukachukua video yako vizuri, huhitaji kamera kubwa. Kaa pamoja nasi ujifunze haya yote hapa kwenye God's Kingdom TV. Asante. Raisi Dr. John Pombe Magufuli aweka jiwe la msingi la bomba la mafuta kutoka Tanga mpaka Uganda. Siku ya leo Tanzania pale Tanga wanasherekea kuwekwa kwa jiwe kuu la msingi ambalo itakuwa ni bomba linatoka kutoka Tanga mpaka Uganda. Na tuembu tusikilize habari ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akihutubia pale. Asanteni.
Lakini tumekuja Tanga kwa sababu ndio tumeanza mkoa wa Tanga. Tumekuja kwa kazi moja kubwa ya kuja kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba lenye urefu wa jumla ya kilomita 1425 kutoka Hoima kule Uganda mpaka Tanga.
Vile vile napenda kukujulisha msikilizaji ya kuwa Mungu aliona swala hili kuhusiana na jiji la Tanga. Tanga ilionekana rohoni kuwa ndio jiji la mafuta pale Tanzania. Tunaweza kwa kimwili tunaweza tukaona mji wa Tanga ni mji wa ajabu, labda haujafanikiwa ule mkoa, lakini rohoni lile ni jiji la mafuta. Mpaka mafuta Mungu alimuonesha kuwa hili ni jiji la mafuta na likawekwa wakfu manamu miezi mitatu iliyopita. Vile vile katika ibada Baba Mpaka Mafuta katika lango la 8 Shebasti 6 alisema Tanga ndiyo lango la kupokea utajiri wa mataifa. Hebu tusikilize vile ibada ilienda na yale aliyotamka. Asante sana.
Haya, tulipokwenda Tanga tulikuja na malango ya kupokea tajiri. Andika malango wapi ya utajiri wa mataifa.
Na hapo hapo baada ya kufanya hivyo, nafikiri wengine waliona kama ni utani, lakini leo hii tunaona jinsi ambavyo Mungu amelifunua hili jambo wazi wazi kwa hili bomba kuwekwa wakfu au jiwe la msingi la kujenga bomba la mafuta kutoka Tanga mpaka Uganda. Hili jambo si la mchezo. Tunaona kabisa jinsi uchumi ambavyo unaendelea kujengwa katika nchi ya Tanzania.
Zaidi ya watu 30,000. Wale ni vibarua wa permanent ni kati ya 10,000 na 15,000. Bado hujaweka mama ntilie, mama lishe, bado hujaweka mambo mengine, kwa sababu watakao kuwa wanafanya pale watahitaji gesi za kulala, watahitaji nyama, watahitaji mboga, watahitaji ugali, watahitaji matibabu, watahitaji maji.
Basi kwa wale ambao wanaopenda kutengeneza videos na labda una simu, una nini, huhitaji kuwa na kamera kubwa. Ukishakuwa na simu yako, unaweza ukachukua kabisa video nzuri, ukaziweka YouTube au ukafanyia jambo lolote ambalo ulikuwa unataka kufanya. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kuna kifaa kipya kimeonekana ambao ni lens. Hii lens unaweza ukaitumia ukaweka kwenye simu na utaona kabisa hizi picha ambazo ninaonyesha sasa hivi ya kuwa ile picha ya mwanzoni ilipokuwa na picha ya baadaye wakati umeweka lens inaonekanaje. Na lens yenyewe sio gharama sana, unaweza ukaipata mahali popote dukani, mahali ambapo kwenye maduka ya vifaa kama hivi vya simu. Kwa hiyo ukinunua ile lens yako unaweza kabisa ukaweza kuitumia kwa ajili ya kutengeneza video, hasa wale pia ambao wanatengeneza video kwa ajili ya kulipeleka habari njema ya Mungu. Ninasema ya kuwa kwamba sasa hivi hichi kifaa kimeonekana, ni kumwomba tu Mungu akupatie fedha ili uweze kwenda kununua, uweze kutengeneza video za quality nzuri. Namshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii nzuri ya kuweza kukutangazia kutoka hapa God's Kingdom TV. Na pia napenda kushukuru wale watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Tunatangaza kutoka God's Kingdom TV. Mimi ni mtangazaji wako kukuletea habari moto moto ambazo zinakuhusu. Tunamsifu Mungu na kumshukuru kwa ajili ya utukufu wake. Asante sana.